Zawadi hapa hayupo na naomba muondoke. Msitake kunitibua. Mmenisikia nyinyi?
Hapa tuondoki bila Zawadi.
Hapa tuondoki bila Zawadi. Hamuondoki si ndio?
Bora angeongea kaka yake au mama yake. Wewe nani tukujui?
Kaeni hapo. Kaeni hapo. Hamuondoki hapa. Ushaniharibia siku. Zawadi, Zawadi wanampotesha mwenzao kila siku tu hapa. Na msirudi tena nyie kenge nyie.
Sipati picha. Sipati picha.
Hapo bado sijafika mama.
Cha moto atakiona leo.
Kwanza mama, si kweli, sijui kweli alichoniitia na kunipa kweli.
Nani tena mwanangu akupiga simu?
Si sponsor mama, urudia tena.
Hey! Sio shida zetu maokoto.
Afadhali mpenzi wangu umerudi saa hizi. Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena?
Yaani hapa nyumbani leo wamekuja wale rafiki zake Zawadi. Yule ni Tausi na Loveness. Zawadi alishawahi kuniambia. Kwa hiyo nawafahamu majina yao. Wamekuja hapa wanaulizia Zawadi yupo? He. Mimi nikamwambia Zawadi hayupo.
Unajua wale mabinti wale, yani sijui wale. Sijui wamekotwa, sijui vipi, yani ukiviangalia viji pembamba.
Kwanza anataka kaka aone wivu. Yeye ajira yake si ashona kazi yake kwa kukuta makopo.
Ah, wewe achana naye wewe kaka.
Subiri yule tunaacha. Alafu yule kwanza tufanye kazi tumtibue. Haya ni mama, kwanza nataka niende kule. Kwa ni ili anaenda kunipeleka saluni sasa. Kwa utakaporudi tarudi mwanao nimewaka. Kwanza unanionaje?
We chombo mwanangu.
Ah, najiamini mwenyewe. Hapa kaniambia nenda nipeleke saluni nikasuke mama upo.
Unajua niliwafanyaje mpenzi wangu? Ah, niliwatimua kama sina akili nzuri.
I see.
Nikasema ukirudi nitakwambia kila kitu.
Ndio hivyo, Zawadi jua sasa hivi ameshapotea kwa sababu wewe upo hapa. Nashukuru kwa msaada ambao unautoa.
Ndio.
Uendelee hivyo hivyo, uwe na moyo hivyo hivyo, sawa.
Mimi naenda kwa yule babako yule. Dogo dogo yule.
Wacha.
Si unaona mama yako bado damu changa?
Ah, unarudi saa ngapi?
Mimi naona hapa wiki.
Mama, wiki.
Ehe.
Ila hapana. Kwanza mwezi wenyewe si unauona usiku baridi. Yaani ukilala peke yako mama unaugua wake ya Mungu.
Lakini kitu kingine, Kachi. Mama alinipa ujumbe wako.
Ehe. Sikilize vizuri.
Kachi, mimi nakupenda.
Asante. Kweli? Asante sana.
Lakini mimi maisha yangu jinsi yalivyo, ni vigumu sana kukuhudumia wewe, kwa sababu wewe ni mwanamke mzuri, unahitaji kuvaa vizuri na unahitaji kulala sehemu nzuri. Mimi sina, maisha yangu hayana uwezo kukuhudumia wewe. Sina uwezo kukuhudumia wewe Kachi. Maisha yangu yenyewe unayaona jinsi yalivyo.
Sasa nataka niende kwanza mama huko kanibadilishe hivi viatu, nataka vile vya bonge la dada. Si unavijua vile?
Navijua mwanangu.
Sasa basi mama ngoja mimi.
Na mambo yako si haba mwanangu, mtoto rangi moja.
Wewe si unaona soma madogo eh?
Kosa kaelewa.
Alafu kaka nikutana na mzungu anapagawa.
Alafu mwanangu, basi usisahau ile mayale mambo niliyokuambia. Popo kanyia mtaro.
Ah, naikumbuka.
Na kachumbari ya goldi.
Ah, wewe
Ukapambia juu ya pilau.
Ah,
Mpenzi wangu. Hivi unaongea unajisikia kweli? Mimi maisha yako najua vizuri. Najua kila kitu kuhusu wewe. Lakini ona, nakupenda hivyo hivyo pamoja na maisha uliokuwa nayo. Nimekupenda hivyo hivyo pamoja na huo umaskini uliokuwa nao.
Sasa unaponiambia huwezi kunihudumia, inakujaje hii?
Mimi swala la kukuoa wewe itashindikana kwa sasa hivi, kwa sababu mimi akili yangu yote na mawazo yangu yote namfikiria mama. Wewe ni mwanamke mzuri Kachii. Unahitaji kuvaa vizuri, unahitaji kupendeza. Mimi vitu hivyo sina uwezo wa kukuhudumia wewe Kachii. Sio kama sikupendi, ila uwezo wa kukuhudumia wewe mimi sina.
Mimi nakataa. Hata wewe Mungu hawezi kutunyima kila siku. Atatunyima leo, kesho atatupa. Au una imani utakosa kila siku, maisha yatakuwa ni hivi hivi? Mimi sina imani hiyo hata siku moja. Na imani ipo siku moja Mungu atatubariki. Atatufanyia wepesi na maisha yetu yatakuwa mazuri. Lakini ninachotaka ni mimi kuwa na wewe. Mimi nakupenda Tambueni. Kwa nini unanifanyia hivi? Eh?
Kachii, akili yangu mimi namfikiria bi mkubwa. Na wewe unaona hali ya mama jinsi ilivyo. Siwezi tena sasa hivi nikafikiria kukuoa wewe Kachii. Kikubwa nashukuru kwa msaada wako ambao unamsaidia mama. Tuendelee na hivyo hivyo. Lakini kukuoa wewe kwa sasa hivi ni ngumu sana.
Alo kwamba mimi kwako nimefuata utajiri ni nani? Alo kwamba mimi kwako nimefuata mali ni nani? Eh? Kwani hao wanaume wenye hela mimi sijawaona? Eh? Wanaume wangapi wana kazi za maana mjini hapa? Wananitaka na ninawakataa, sijawaona. Kwa nini nimekupenda wewe? Eh?
Maisha ni magumu kwangu, mimi nitulie, mapenzi siyo tiba yangu.
Kwa sababu wewe ni mwanaume bora kwangu. Ni mwanaume ambaye nakupenda, nakupenda. Ninapokuambia nakupenda namaanisha. Tambueni. Au umepata mwanamke mwingine?
Hapana.
Kama umepata mwanamke mwingine, niambie nijue. Niambie nijue sehemu ninayopenda si sahihi. Kuliko kunifanyia hivi.
Kachii, haya maisha yetu ndio yanamfanya dada yangu Zawadi awe vile. Laiti kama kwetu sisi tungekuwa na uwezo, Zawadi asingekuwa vile. Mimi sina uwezo wa kukuhudumia wewe Kachii. Sina uwezo wa kukuvisha.
Mimi nishachoka haya maisha, eti naenda nyumbani narudi, na mimi nataka tuoane kabisa, tuhalalishane mimi na wewe kuhusu maisha, mpenzi wangu. Ondoa shaka, mimi nimekubaliana na kila kitu, si ndo kuja kubadilika na kuahidi. Haki ya Mungu sibadiliki.
Mimi Kachii, mazungumzo yangu ndo hayo. Sina uwezo wa kukupa furaha wewe ukiwa na mimi.
Kwa nini lakini unampenda mtu? Napoteza muda wangu. Kumbe hana mpango na mimi, nilijua. Sawa.
Umaskini wangu unanitesa. Umaskini wangu.
Usogea huko. Ndugu yangu ilikuwaje? Umekimbia.
Usipenda penda wewe. Nafanyisha mazoezi mimi nakumbuka mwisho kukimbia lini.
Kuna jituona tuvingie hivi alituona?
Bwana, nasielewi. Na ndugu yangu sina tahamu. Nishajionea mwenyewe ndio mako mkwe.
Ah, hapana. Ndugu yangu pale mimi siwezi.
Huyo.
Wewe bwana nini?
Nikwambia mimi.
Eh.
Ushaingia mzimu wa mibwengo ya. Kwa mpole tu baba.
Huyo.
Usitoki hivyo mdogo wangu.
Alitoki au jambi.
Nishachoka ndugu yangu hata sielewi.
Mambo.
Poa.
Poa.
Naomba mkanisaidie kwenda kumtafuta mamangu.
Mpenzi wako?
Ndugu yangu vipi tena?
Wewe si rafiki yake?
Nani?
Mbona una utu ndugu yangu?
Unaona kazi ya kule ndogo?
Wewe ukimsaidia huyu unapasuka wapi?
Uliponikimbiza pale kudogo.
Twendeni basi nawaomba.
Yuko wapi?
Ameelekea huku.
Twende bwana ndugu yangu. Twende. Mimi nitakupoza poa.
Bwana hela.
Twende bwana tukamsaidie bwana.
Hela ipo.
Twende bwana. Penda hela naye kukaza wewe.
Mwenyeji maeneo haya?
Ndiyo, mwenyeji maeneo haya.
Kuna kaka mmoja namuulizia, anabeba beba chupa, yani anaokota okota chupa. Chupa za maji. Utakuwa unamfahamu?
Waokota machupa ni wengi. Anaitwa nani?
Jina lake hapana, simfahamu.
Yupoje?
Mweusi, mfupi, afu amenyoa panki. Si utakuwa umempata?
Huyo nishamfahamu. Huyo kaka ni mwizi? Ni kibaka?
Hapana, hajaniibia.
Kashindikana hapa mtaani. Mimi ndo mama Chimami. Hata mtoto mdogo anayeanza kutambaa ukimuuliza atakwambia ndiyo.
Sasa mimi nataka kujua anaishi wapi.
Dadangu, achana naye huyo mtu. Wakazi gani? Na nishakwambia huyo mtu ni mwizi kibaka.
Yaani unavyoniambia mwizi yani nimeshtuka kwa sababu juzi kati nilipata matatizo hapa mtaa wa kati. Niliporwa simu pamoja na pochi na yeye ndo alionisaidia kuvipata hivyo vitu. Na ndo maana namuulizia namtafuta. Sasa ukiniambia ni mwizi nimeshtuka.
Hao ni wenzie. Na kuna kitu anakihitaji kwako. Achana naye dadangu, huyo mtu kashindikana.
Kwa huwezi kunielekeza wapi kwake?
Dadangu achana naye. Ngoja kwanza niende nenda.
Dada, dada. Jamani. Dada anarudi. Inawezekana anamjua ila ananikatalia.
Umaskini wangu unanitesa. Umaskini wangu unanitesa. Umaskini wangu unanitesa. Umaskini wangu unanitesa. Nikimlaumu Mungu kwa matatizo yangu nitakosea. Maisha ni duara limechorwa kwangu, nimepotea. Onana. Maisha ni magumu kwangu, minaona nitulie, mapenzi siyo tiba yangu. Hey, maisha ni magumu kwangu, naona bora nitulie, mapenzi siyo tiba yangu. Yu wapi baba? Nalia, nalia. Yu wapi mama? Nalia, nalia. Yu wapi baba? Yu wapi mama? Yu wapi baba? Yu wapi mama? Umaskini wangu unanitesa. Umaskini wangu unanitesa. Umaskini wangu unanitesa. Umaskini wangu unanitesa. Maisha ni magumu kwangu, minaona nitulie, mapenzi siyo tiba yangu. Hey, maisha ni magumu kwangu, naona bora nitulie, mapenzi siyo tiba yangu. Yu wapi baba? Umaskini
Karibu dadangu.
Asante. Mbali.
Ndio hivyo tumekuja kujichimbia huku ndugu yako.
Vichochoro kama vyote hivi hamna wauni huko?
Vichochoro si tumeshavizoea. Havitupi shida kabisa.
Umejua kujichimbia ndugu yangu.
Unajua maisha popote tena ndugu yangu.
Na imekuwaje mdogo wangu umetoka nyumbani umekuja hapa? Umeitelekeza familia kule umekuja hapa. Eh? Kwa mwanamume gani basi? Hivi umelizika na haya maisha kweli hapa?
Dada, unanikosea. Tena unanikosea sana. Huyo mwanaume unaosema wewe ni mwanaume gani, kwangu ni wa thamani sana. Nampenda. Na yeye ndio alionifanya mpaka mimi nimetoroka nyumbani nimekuja kuishi huku kwao. Nampenda sana na siwezi kumwacha.
Hivi wewe huyu mtu ambaye wewe umetoka kule umekuja huku kuacha muda wako anakusaidia nini? Magumu mangapi unakutana nayo na survive nayo mwenyewe?
Kipi? Vipi na hiki kibanda? Hivi mvua ikinyesha mloi kweli? Amka wewe, umelala. Tena amka kabisa. Ulivyokuwa unahangaika na shida, alikuwa wapi? Au leo hii mama yake kaumwa, wewe ndio uje kwa mfanyakazi? Una nini? Ona ulivyochunda. Umekaa maisha yenyewe maisha magumu, eh?
Kuhusu kuloa tuachie sisi wenyewe. Nimempenda hivyo hivyo, mvua inyeshe niloe nisiloe. Ila hapa siwezi kuondoka, nampenda sana. Kwa hiyo mengine tuachie sisi wenyewe. Alafu haya maisha tu dadangu. Tambua aliyekupa wewe ndio alotunyima sisi. Mimi na imani ipo siku hii moja. Mimi na Tambueni wangu Mungu atatubariki na atanitunza, atanihudumia, atanipa kila kitu. Na imani.
Usijidanganye, maisha mazuri kwa yapi? Anakusaidia nini? Tangu umekuja hapa kuna kipi kilichokuwa kimeongezeka kwako? Zaidi tu mkukusi huyo bibi uhangaike na hii. Yaani umeacha mambo yako ya msingi na yenye maana umekuja hapa kweli? Sijui nisemaje, la sio akili zako. Sio. Kweli mdogo wangu, mazingira haya hivi kweli?
Dada, ifike kipindi utambue basi. Haya ni maisha. Na imani aliyekupa wewe, ipo siku moja na mimi atanibariki na mpenzi wangu Tambueni, na simuachi hata iweje.
Kwa mapenzi gani mlikuwa nayo?
Hayo hayo.
Yapi? Hivyo mtu kabisa, mtu wa kwako umemshiba kabisa na anakupenda. Mbona ulivyohangaika na shida zako yeye hawezi hata kukimbilia? Lakini wewe mama yake kaumwa, ushajikusanya huko mpaka umekuja hapa, umeolewa kwanza. Umegeuka mfanyakazi tu hapa, ufue, umwangalie yule bibi kila kitu chake. Eh? Unategemea nini?
Lakini dada, mimi niongee mara ngapi? Mimi nampa muda tu, najua ipo siku moja atakuja kunielewa. Ipo siku moja Tambueni atanioa. Utaona.
Sikiliza mdogo wangu, wala hata tusibishane kwa sababu naongea hapa na mtu mzima na mwenye akili zake timamu. Sasa nisikilize. Mguu wote atende pale mwiba unapohitajika, na hili alihitaji kilemba. Kuanzia leo sintaongea na wewe chochote. Family life.
Umaskini wangu unanitesa. Umaskini wangu unanitesa. Umaskini wangu unanitesa. Umaskini wangu unanitesa. Nikimlaumu Mungu kwa matatizo yangu nitakosea. Maisha ni duara limechorwa kwangu, nimepotea. Onana. Maisha ni magumu kwangu, minaona nitulie, mapenzi siyo tiba yangu. Hey, maisha ni magumu kwangu, naona bora nitulie, mapenzi siyo tiba yangu mi.